Basi ni nafasi ya neno la Mungu. Mimi mwaka wa 2003 nikiwa na kijana wangu ambaye alikuwa mtoto wangu wa pili, tulipatiwa na changamoto pale nyumbani kwangu, ambapo yule kijana alipata na shida za kiafya, akawa anahangaika kweli kweli. Baada ya shida hiyo aliweza kuipata, wazazi tulijitahidi kwenda huku na huko kwa ajili ya kutafuta huduma kuimarisha afya yake, lakini jambo lilitupelekea pale nyumbani kutuletea shida, na hata tukaenda katika huduma za hospitali. Kwa mara ya kwanza tulienda hata Matiazo pia, tukaishi huko ndani ya wiki mbili, na tatizo likaonekana kwamba alikuwa anaishiwa damu papo kwa hapo, kwa sababu ilifikia wakati tukamwongeza damu, ikaonekana kwamba kumuongeza damu akawa amekosekana, lakini wakaja wakanipima wakakuta kwamba tumeoanisha damu. Basi nikachukuliwa chupa yangu ya kwanza pale, wakamuongeza. Ndani ya siku tatu tunategemea kuomba ruhusa, madaktari wanatuambia sasa damu tena zimeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuambiwa kama damu zimeisha, ikaonekana kwamba sasa tukawa katika changamoto ya kuhangaika tena. Wakasema sasa hapa hakuna mtu mwingine wa kumuongezea, bali inabidi tuchote kwako wewe mwenyewe. Nilikubali kwa sababu nilikuwa najitahidi kuadhibu kumuokoa mwanangu ili aweze kuishi maisha ya amani na salama. Wakanichukua tena chupa lingine la pili wakamuongezea. Baada ya zile wiki mbili ambazo tumeishi kule, nikaomba ruhusa, tukapewa ruhusa, tukaja nyumbani. Tumefika nyumbani, baada ya wiki zingine mbili tena tuko nyumbani, hali ikajirudia. Ilipojirudia hali, mtoto akawa hali mbaya. Tukasema sasa twende Matiazo tena tubadilishe hospitali nyingine. Tukaja hapa Maweni. Tumefika hapa Maweni wakatupokea, wakaendelea na huduma. Ikaonekana tena tatizo, amepungukiwa damu. Tukasema sasa hapa mimi nimetoka kijijini na hapa mjini sina ndugu, sina rafiki, hii huduma itapatikana wapi? Akasema labda tukupime mwenyewe tuone kama unaweza kaonesha damu. Nikakubali, nikasema sawa. Baada ya hapo waliponipima wakasema ni sahihi, inaonekana damu ya kwako na ya mtoto wako zinaoana. Wakanichukua chupa lingine la kwanza. Baada ya hapo tukakaa hapo ndani ya siku chache tena, kama siku 4-5 tena, ikaonekana damu zimepungua tena. Wakasema sasa tutafanyaje? Akasema sasa hapa huo tufanyeje? Nilijitahidi kusema kwamba bora sasa hata mimi nife lakini mwanangu abaki yuko hai. Akasema sasa hapo hatuna namna, una ndugu? Nikasema hapa mjini sina ndugu. Hauna hata rafiki? Nikasema sina rafiki. Wakasema sasa tunatusaidiaje? Nikamwambia sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu mmenipima nikaona tunaonesha damu, chukueni tena. Wakasema basi sawa. Wakachukua tena chupa nyingine. Ndani ya mwezi mmoja nikachukuliwa chupa 4. Nikajitahidi ili kumuokoa yule kijana wangu. Lakini hali tumeishi pale kama ndani ya wiki moja tena, wiki ya pili hali ikabadilika. Wakasema sasa hali ya mtoto wako anatakiwa kuongezewa tena damu. Nikasema sasa hapa, nikashauriana na mwenzangu nikasema hapa sasa kilichobaki tuombe ruhusa twende nyumbani. Tukaenda kuomba ruhusa. Akasema sasa tutakuwapaje ruhusa na wakati mtoto bado na hali hii? Nikasema kwa kweli kwa hatua niliyoifikia mimi tena sina msaada, kwa sababu nikisema tena kwamba damu zingine tutazipata wapi? Mimi mwenyewe tena mnichukue damu chupa nyingine. Nikasema haiwezekani. Akasema basi kwa sababu wewe ni mzazi umeamua kutoa kauli hiyo ya mwisho. Wakanipa ruhusa, nikaenda nyumbani. Nilipofika pale nyumbani hali ikaendelea kuwa hali. Majirani waliokuja kuja kutuangalia hali tulivyofika, wanakuta hali ya mtoto ni mbaya. Wakasema sasa tulitarajia kwamba huko mlikokwenda mmepata huduma, lakini kumbe huduma tena haikupatikana. Basi wakajaribu sasa kutupa ushauri kwamba tufanyeje. Mimi nikatoa kauli moja. Ni kauli niliyoweza kuitoa, niliweza kusema kwamba ikiwa kama wewe Bwana ndiwe uliyemuumba mtoto huyu na umenipatia mimi kama zawadi ili niishi naye, umponye. Lakini kama utaona kwamba siku zake za kuishi zimefika mwisho, hospitalini tena siendi, sehemu yoyote tena siendi, bali nakukabidhi wewe. Baada ya kuchukua maamuzi hayo, wapendwa waliokuwa wamekusanyika mahali pale, Wakristo wenzangu na watumishi wa Bwana, tukashirikiana nao katika maombi. Ninakumbuka siku moja, hiyo siku sijaikumbuka kama ilikuwa siku gani na tarehe gani, Lakini ilikuwa mnamo muda wa saa 3, majirani wengine walipokuja kuona hali ya yule mtoto wakasema sasa huyu mtoto yeye ni wa kufariki. Watu wakakusanyika pale, wengine wakaendelea sehemu karibu karibu kujua kwamba muda wote sasa wanapata taarifa ya kwenda kupata mazishi, kwa sababu hali iliyokuwa imefikia ilikuwa ni hali ya kukatisha tamaa. Hali iliendelea, watumishi wa Bwana wakaendelea kututiana moyo, tukaendelea kuomba. Ilipofika jioni kama ya saa 11, saa 12, ninakumbuka mtoto niliona anainuka, anatutazama, akatutia moyo. Hali hiyo ikaendelea kuwa nzuri na mpaka sasa huyo kijana ni mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuzungumza na wewe katika mchana huu wa leo kwamba Bwana ndiyo jibu la maombi yako. Inawezekana katika changamoto ulizoweza kuzipitia, hata wewe pia inaweza ukapitia mambo mbalimbali, lakini nikutie moyo na nikwambie kwamba Bwana ndiyo jibu la maombi yako. Usikate tamaa, usijione ni mpweke, usijione kama mahali ulipo Bwana hayuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja nawe. Naomba msomaji nisomee katika kitabu cha Yona, Yona ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 2. Tunaona ni jinsi gani huyu mtumishi wa Bwana katika mapito na changamoto alizoweza kuzipitia, ni hatua gani aliyeweza kuiona kwamba inamletea msaada katika maisha yake, ambayo kwayo kwako inaweza kuwa funzo, ambayo kwayo wewe kwako inaweza kuwa fundisho kwamba kumbe hata nami japo nina magumu kama haya, wapo mitume na manabii na watumishi wa Mungu wale nitangulia, waliopitia shida, waliopitia tabu, waliopitia mateso, waliopitia changamoto mbalimbali, lakini kwa ajili ya kujiweka mikononi mwa Bwana, Bwana aliwaonekania na akafanyika kuwa jibu la maombi yao. Aliyefika msomaji, naomba nisomee Yona sura ile ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema hivi: akiwa ndani ya tumbo la nyangumi, Yona alimuomba Bwana Mungu wake akisema, katika shida yangu nalimuita Bwana, naye akanijibu. Kutoka kina cha kaburi naliomba msaada, nawe ukasikiliza kilio changu. Amina.
Amena. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza katika mtumishi wa Mungu huyu Yona kwamba tunafahamu kwamba amepitia changamoto nyingi hadi kufikia wakati huu anatamka kwamba niko katika tumbo la samaki, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa nabii ambaye Bwana alimuandaa kwenda kutoa ujumbe na neno la Mungu mahali pengine, lakini yeye akajitaka kukataa ule kauli ya Bwana kupingana nayo. Akaona kwamba badala ya kuelekea kule Bwana alikokuwa mtarajia kwenda, akaenda sehemu nyingine. Lakini changamoto iliyoweza kumpata ilikuwa ni kubwa. Nami napenda kuzungumza kwa habari ya jinsi alivyokuwa katika tumbo la samaki, kwamba Yona aliona kwamba mahali hapa sasa nilipofikia ni mahali ambapo mimi mwenyewe binafsi siwezi nikajiokoa, kwa sababu kama ni jitihada za kutaka kukwepa kauli ya Bwana, alijitahidi sana katika akili zake na mawazo yake, akiamini kwamba kule anakokuelekea itakuwa sehemu salama, lakini haikufanyika hivyo. Yona tunaona kwamba ni jinsi gani baada ya kuwa alikuwa anaishi ndani ya tumbo la samaki, aliona ya kwamba sasa hapa nilipo ni nani mwingine ambaye anaweza kuniokoa? Akaomba Bwana, akamlilia Bwana, akasema Bwana uniokoe. Na kwa sababu Bwana ni mwenye rehema na anasikia maombi ya watakatifu wake, hakika Bwana aliweza kusikiliza maombi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, nikutie moyo kwamba katika huduma unayoipitia na katika changamoto, ukiendelea kumlilia Bwana, Bwana ndiye jibu la maombi yako. Niendelee kunisomea kitabu hicho cha Yona sura ile ya 2 mstari wa 9, mstari mmoja tu. Hapo kuna jambo ambalo napaswa wewe na mimi tuweze kuliona na tujifunze kwalo, kwamba katika mapito ni hatua gani ambacho yeye Yona aliona akifanye ambacho kinaweza kukuletea hata wewe pia na mimi, kwamba tukijifunza kwalo tunaweza kulifanya kuwa msaada katika maisha yetu ya duniani. Soma msomaji.
Mstari wa 9, Yona 2:1, mimi Yona 2:9.
Ndio.
Biblia inasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Amina.
Amina. Yona aliona kwamba kwa sababu ya hali hii niliyoifikia, mimi nitaiondoa ile nadhiri ambayo Yona aliiweka ya kutokwenda kule Bwana alikoweza kumtuma, kwa sababu nadhiri yake Yona ilikuwa ni ya kupingana na mapenzi ya Bwana au ujumbe wa Bwana kwamba nenda kule nako kutuma utaka uende, lakini yeye akasema mimi siendi. Hatua ya kwanza alichokiona Yona kwamba yawezekana mapito haya na shida hii niliyoipata ni kwa sababu ya ile nadhiri niliyoiweka ya kupingana na kauli ya Bwana. Akazungumza kwamba kwanza nitakachokifanya nitaiondoa ile nadhiri. Inamaanisha kwamba alikuwa tayari sasa kwamba niko tayari kwenda katika ile huduma ambayo uliweza kunituma na nikafanya sawa sana mapenzi yako. Yona akaona kwanza aiondoe ile nadhiri yake, na baada kisha iondoa ile nadhiri yake, kisha akamtolee Bwana sadaka ya shukrani. Inamaanisha ni kwa hali gani alitambua ya kwamba palipo mshindi wa Bwana unapopatikana katika maisha yako, inawezekana hata wewe na mimi kwamba ni mambo mangapi Bwana ameweza kukufanyia. Taondoa nadhiri unaweza kuiweka, yawezekana Bwana alikuwa na kusudi na wewe ya kuifanya kazi ya Bwana, lakini wewe ulikataa, ulisema mimi siko tayari kuifanya kazi ya Bwana, na kwa sababu hiyo ikakuletea changamoto na shida na mapito mbalimbali ambayo yalikusababishia shida katika maisha yako. Kwanza ondoa nadhiri hiyo ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Inatakiwa wapendwa wa Bwana tuiondoe nadhiri. Bwana amekuita na kusudi na wewe. Bwana hajaweza kukuita kwa hasara. Amekutoa sehemu gani? Amekuweka mahali hapa. Inawezekana na kusudi anataka umtumikie, lakini wewe unasema siko tayari kutumika katika huduma yoyote ile. Bwana anakuahidi kwamba fanya hili, lakini wewe unasema hapana. Na kwa sababu ya nadhiri hiyo uliyoiweka inaweza kukuletea shida na matatizo ambayo hayo yanaweza kukupelekea kutokuwa na amani katika maisha yako. Nikuasa ndugu yangu mpendwa, ondoa nadhiri ndani ya moyo wako. Yona kwanza aliondoa nadhiri. Alipoondoa nadhiri alitambua kwamba shida hii iliyonipata kwanza ni ile nadhiri niliyoiweka ya kumkataa Bwana. Lakini baada alipoiondoa ile nadhiri akasema, japo nimeondoa nadhiri, pili yake lazima nimtolee Bwana sadaka ya shukrani. Ni jinsi gani Bwana anatutendea mambo yaliyo makuu, lakini leo Bwana tunamuona kwamba hafai, tunamuona kwamba Bwana si kitu, hata shukrani wala sadaka hatuwezi kuzitoa mbele za Bwana, jambo ambalo si sahihi katika watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zanguni, Bwana anapotuonekania, anapokuwa jibu la maombi yetu, tuiondoe nadhiri na kisha tumshukuru Bwana kwa kumtolea sadaka. Yona katika mapito yote hayo, na baada ya kuzungumza maneno hayo, Yona Bwana akafanya mlango wa kuweza kumuokoa yule samaki aliyeweza kummeza, akaenda kumtapika ng'ambo, na pia Yona akawa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Bwana anakutoa katika ile shida, ikiwa kwanza utaiondoa ile nadhiri uliyoiweka ya kutoka kuifanya kazi ya Bwana, na kisha atakapoendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo atakuwa ameyatenda kwako na kumtolea sadaka pia, jambo ambalo atamfurahisha Bwana na kuonekana kwamba Bwana ataona kwamba matendo uliyoyafanya kwako yanafaa zaidi, utukufu unakuwa umepewa yeye. Lakini pia tunaona mtu mwingine ambaye katika mapito na changamoto aliyeweza kupitia akaona ya kwamba hakuna jibu jingine ninaloweza kulipata katika dunia hii isipokuwa ni kuomba Bwana, na Bwana akanionekania katika maisha yangu. Tunaona katika ile Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 10. Naomba msomaji ambaye anaweza kuwa amefika msomee Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 10. Pale tunaona mambo mengi pale ambapo tunaona mtu mwingine ambaye alipitia katika changamoto ambayo historia yake inaanzia ile sura ya kwanza, lakini nimeona kwanza nisome huu mstari wa 10 kwa sababu ndio lengo la ujumbe katika mchana huu wa leo, kwamba Bwana ukimuita ndiye jibu la maombi yako. Msomaji nisomee.
Samueli wa kwanza 1:10, Biblia inasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Nasemaje? Ndio. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jinsi hii kitabu cha Samueli kinachozungumzia huyu mwanamke ambaye alikuwa na uchungu moyoni mwake. Ule uchungu alikuwa nao ni kulingana na jinsi alivyokuwa na hitaji ambalo alikuwa anaweka mbele za Bwana kwa siku nyingi, lakini anaona hilo hitaji lake limekawia kupewa majibu. Tunaona mwanamke huyu anaitwa Ana.
Ambaye huyu Hana alikuwa Mungu ameifunga tumbo lake, hajaweza kujaliwa kupata mtoto, jambo ambalo lilimpelekea kuwa na uchungu moyoni mwake, ambaye kwake lilikuwa ndio tatizo lililomfanya au mimine moyo wake mbele za Bwana na kuenda kumlilia Bwana ili Bwana afanyike kuwa jibu la maombi yale. Tunaona hapa anazungumzia kwamba mama huyu alienda kumimina moyo mbele za Bwana na akamlilia Bwana akasema nisaidie. Lakini maombi hayo hayakufanyika sehemu nyingine. Tunamuona kwamba aliingia hata hekaluni akakutana na kuhani Eli ambaye alikuwa kuhani wa hekalu hilo. Akaendelea Eli anamuuliza, mbona unaona moyo wako, mdomo wako unatikisika tikisika na moyo wako kama vile una mashaka mashaka, una shida gani katika asubuhi? Mama anajibu ya kwamba hapana, mimi sijapata kile cha namna yoyote ile isipokuwa na umimina moyo wangu mbele za Bwana ili Bwana afanyike kuwa jibu la maombi yangu. Na kuhani Eli akasema na iwe kama uombavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba tunapokuwa katika shida, tunapokuwa katika matatizo, yatupasa tuendelee kumlilia Bwana. Wapo wengine wanapopitia katika shida na matatizo mbalimbali, hata huduma ya ibada wanaacha, hata ile karama Bwana ameweza kuiweka ndani yao wanaacha, hata mawasiliano na kiongozi kuhani wanaacha, wanaenda kukimbilia huduma sehemu nyingine, wanaambiwa kwamba kule kuna msaada, naenda huko huko. Akiambiwa sehemu nyingine kuna msaada, naenda huko huko. Ninakuhakikishia katika ibada hii ya leo kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwayoseke wala usihangaike. Huyu mama alijua ya kwamba jibu la maombi yangu linapatikana kwa Bwana, na akaenda mbele za Bwana, na akaenda hata hekaluni, hata kuhani akamshirikisha katika lile hitaji alilonalo. Na kuhani alipomuuliza shida ni nini, akasema Bwana wewe unajua shida nilionayo, kwamba mimi ninahangaika, mimi nimefungiwa tumbo, sina mtoto, ninanyanyasika kule katika familia yangu, ninaonekana ninadhihakiwa kwamba ni mwanamke ambaye ni tasa, ambaye nimekuja kujaza choo na mambo mengine mbalimbali. Aliweza kudhihakiwa, lakini akamimina ambayo mbele za Bwana, akaomba maombi hata ya kulia. Bwana akafanyika kuwa jibu la maombi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana hata wewe pia leo atakuwa jibu la maombi yako. Naomba useme pamoja nami pia mstari wa 14 na wa 15. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15.
Mstari wa 14 na wa 15, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Akamwambia,
Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila ninaumimina roho yangu mbele za Bwana. Amina.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ni jinsi gani huyu mwanamke ambavyo baada ya shida alizokuwa anazipitia, ni jinsi gani alivyoumimina moyo wake mbele za Bwana. Hata kuhani ambaye alikuwa ni kiongozi katika hekalu lile, alivyoona huyu mama akashangaa, akaona mbona hii ni asubuhi, hali hii imekuwaje? Akaonekana mama ni mnyonge, anaonekana mama ni mdhaifu, anaonekana mama yuko hali tofauti na jinsi alivyokuwa. Kuhani akasema, mama, shida ni nini? Mbona naona asubuhi hii hali imebadilika, uvyo tofauti na jinsi nilivyokuwa ninakuona. Akasema ya kwamba shida nilionayo ninaimimina mbele za Bwana ili Bwana akafanyike kuwa jibu la maombi yangu.
Na iwe. Eli akasema na iwe kama jinsi uombavyo.
Kuhani akamwambia na iwe.
Tunatambua kwamba yapo makusudi ya Bwana.
Eli akasema na iwe kama jinsi uombavyo. Tunatambua kwamba yapo makusudi ya Bwana katika kuwapa makuhani mamlaka. Katika huduma za Bwana tunajua kwamba nabii ni mtu ambaye anatoa majibu kwa Bwana kuleta kwa mwanadamu, lakini kuhani ni mtu ambaye anatoa mahitaji yetu sisi kuyapeleka mbele za Bwana. Kwa hiyo kwa ajili ya maombi ya yule mama na kwa ajili ya kauli ya yule kuhani ambaye ni nabii ambaye amepewa mamlaka ya kutoa mahitaji yetu kwetu na kuyapeleka mbele za Bwana, Bwana aliweza kusikiliza yale maombi na akafanyika kuwa jibu la mahitaji yake. Yawezekana hata na wewe pia katika mchana wa leo zipo changamoto nyingi ambazo unaweza kuzipitia. Wewe unaweza kumwambia Bwana na Bwana akafanyika kuwa jibu la mahitaji yako. Naona kwa mapenzi ya Bwana Mungu ametuandalia mtumishi mzuri katika hekalu hili ambaye amempa kipawa na kibali cha kufanyika kuwa nabii na kuhani, ambaye inaonekana kwa sababu hiyo Anayo mamlaka ya kuweka mahitaji yetu mbele za Bwana, na pia anaweza mamlaka ya kutoa majibu. Bwana anazungumza naye juu ya hitaji ulilonalo. Mshirikishe katika kila jambo mtumishi wa Bwana, na hakika ukimshirikisha wewe pamoja na mimi ambao tumeshiriki katika ibada ya leo, Bwana atafanyika kuwa jibu la maombi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengine tunapofikia katika shida, tunafurahia pale tunapoona kwamba tuko katika amani na furaha, ndio tunaona tunaunga urafiki na kuendelea katika huduma. Utamuona mtu alikuwa ni mwimbaji wakati ana amani na furaha, lakini shida inapoingia katika familia yake, mtoto anapokuwa anaumwa, utaona hata alikuwa anahudhuria ibada, hanaweza kumaliza hata mwezi mzima hakaniki katika ibada. Utajiuliza shida ni nini? Ni kwa sababu hawezi kustahimili yale majaribu, hata maombi hawezi kuomba. Utaona hata jinsi inapofikia wakati wa kuomba, mchungaji au kiongozi anaweza kukamata maiki akaendelea na maombi, wengine tunasikiliza tu. Anasemaje, anaombaje, anatamkaje? Lakini kumbe tunapofika mahali hapa ni sehemu ambayo wewe na mimi tunastahili kuyaweka mahitaji yetu mbele za Bwana, na kwa kibali ambacho Bwana ameweza kumpatia mtumishi wa Bwana kuyaweka yale mahitaji yetu mbele za Bwana, tunaweza kupata majibu ya shida tulizonazo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee katika Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 16 hadi wa 18.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 hadi wa 18.
Ndio.
Biblia inasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndio. Ndio.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amina.
Amena. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jinsi Paulo anavyozidi kuambia Waefeso kwa habari hizi kwamba katika maisha tuvae ngao ya imani. Ngao ni kitu ambacho ni kinga, ambacho kiangalia wanajeshi wanakiweka kama kifuani kukinga ili silaha au chombo chochote kile cha kuleta majeraha kisiweze kumpata. Na wewe pia tunaamini ya kwamba imani tuliyoipokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kuamini ya kwamba kila tunaloliomba kwake linafanyika kuwa jibu, hilo litatufanya tuweze kusimama imara na kudumu katika Ukristo na kuendelea kulisifu na kulitukuza jina la Bwana na kudumu katika huduma yake aliyoiweka ndani yetu. Tukiamini hivyo, hakika Bwana atatuonekania. Lakini yapo mambo mengi mbalimbali ameweza kuyazungumza katika kitabu hicho cha Waefeso. Lakini pia hitimisho anazungumza ya kwamba maombi ndiyo yanayotusababisha tuendelee kuonekana washindi katika kila jambo. Ndugu yangu, nikwambie katika mchana wa leo kwamba hakuna silaha nyingine wala hakuna nguvu nyingine inayoweza kukusababishia uendelee kudumu katika huduma ya Kristo wala huduma yoyote unayoifanya pasipokuwa njia ya maombi. Maombi yanakufanya uwe imara. Maombi yanakufanya upate ushindi. Hawa watumishi wa Bwana waliomba. Yona tunaona katika tumbo la samaki aliomba. Lakini huyu mama pia Ana tunaomba katika shida hizo nazo aliomba. Lakini hata nami pia nimetanguliza ushuhuda kwamba katika shida iliyopitia nyumbani kwangu niliweza kuomba. Na wewe pia nikualike na kualika katika mchana wa leo ya kwamba katika changamoto na shida unazopitia hakika udumu katika kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu ambaye leo upo kesho haupo. Upepo unapokuwa umepita, shida inapokuwa imepitia ikaonekana ndio njia yako ya kuanguka. Hapana. Ingekuwa ndio njia ya kuanguka, huyu mama Ana angeanguka. Wewe ambaye leo umekawia kupata ujauzito, unaenda hata kwa waganga wa kienyeji, lakini tunaona huyu mama Ana amefikia hadi uzee. Anasema, Bwana umelifunga tumbo langu hadi nimefikia uzee, lakini shida hii ninayo mimi na mbele zako wewe unaijua. Fanyika kuwa jibu la maombi yangu. Wewe bado miezi miwili, wewe bado mwezi mmoja, wewe una mwaka mmoja hujapata ujauzito, tayari unaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tayari leo unaanza kuhangaika makanisani. Mara leo huko huku huyu mchungaji fulani anajua kuomba. Kesho uko kwa mchungaji huyu ndio anajua kuomba. Kesho kutoka kwa kanisa hili wewe mchungaji fulani anajua kuomba. Nikuhakikishia mahali hapa uko mahali salama. Hitaji ulilonalo limimine mbele za Bwana, na hakika Bwana atafanyika kuwa jibu la maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usianze kuhangaika ndugu yangu. Katika hizi huduma kuna changamoto, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukutoa katika uwepo wa Bwana. Wengine mpaka sasa wamefikia hatua ya kuomba hata hela.
Kwamba ili upate huduma, ili upate uponyaji utoe hela tena kiasi kikubwa. Lakini hiyo yote ni mapito katika huduma ya maisha ya binadamu. Nikuhakikishia kwamba endelee kumwomba Bwana, Bwana atafanyika kuwa jibu la maombi yako.